Good governance is all about people being able to vote.
IEBC kwa ushirikiano na viongozi wa kaunti ya Mombasa imezindua rasmi mpango wa ushirikishwaji wa wananchi unaolenga kuongeza uelewa na usajili wa wapiga kura katika kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti wa IEBC alisisitiza umuhimu wa ushiriki wa wananchi katika mchakato wa uchaguzi, akiwahimiza wananchi wote wanaostahili kujisajili kama wapiga kura ili kulinda haki za kidemokrasia.
This exercise, as you've been told by my colleagues, is also designed to increase participation of our young people, the youth, the so-called Gen Zs, to come out in large numbers and to claim their democratic rights to register first as voters and subsequently during the coming general election in 2027 to vote their leaders of choice, those who will form the next government and lead them in the next cycle. We are also targeting the women of Kenya, who form a large percentage of our population, to come out also in large numbers to register and to exercise their constitutional rights under Article 38.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir pia alieleza umuhimu wa uhamasishaji wa jamii katika ngazi ya chini, akisema kuwa wahudumu wa afya ya jamii watashirikishwa kusaidia IEBC kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Good governance is all about people being able to vote. Sasa nataka kuambia hapa kwanza, nyinyi kwa nini muhakikishe watu wachukue kadi zao? Amongst wale ambao kwamba walienda kusomeshwa are you who are community health promoters. I don't ask for anything else from you. Ile nawaomba nyinyi ni muhakikishe ya kuwa na wengine waweze kupata nafasi hizi. Make sure kila mmoja ana SHA yake, ana kitambulisho chake na pia vile vile ako na kadi yake ya kura.
Katika juhudi za kuhakikisha usawa, viongozi waliohudhuria walisisitiza kuwa watu wanaoishi na ulemavu wanapaswa kupewa kipaumbele wakati wa zoezi wa usajili wa wapiga kura.
We also encourage our persons living with disabilities, and we will work very hard. All our teams, all our clerks, all our registration officials have been trained to provide special care to our people living with disability so that then they can come forward in large numbers to register as voters in this republic.
Na nikiripotia SwahilipotFM kutoka eneo la Mama Ngina Waterfront, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Samuel Mutethia.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya SwahilipotFM 91.7. Marhaba.